Za wakati huu mtazamaji wa Dee Media, karibu tena kwenye kipindi chetu cha stori ya leo. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tunakuwa mastori mbalimbali ikiwemo kuburudisha, kufurahisha na hata kusisimua. Leo tuko na msanii chipukizi wa Nashdi, ni Mr. Sadi au kwa jina maarufu ni Mr. Bardan wa Salama. Tutakwenda moja kwa moja, atatuelezea historia yake, atatuelezea ufupi na kiundani zaidi, atatuelezea yeye ni nani tofauti na usanii na pia ndani ya usanii yukoje. Karibu.
Kumekucha asubuhi, jua nimeshaliona, japo ubaya wa siku hii, ndugu wote wamenikana. Nimebaki kulalama, mali wala hadhi sina, kama siwe Mola Karima, mie nisingeinuka tena.
Asante sana. Jina langu mimi ni Saad Juma Waziri Said, ni mzaliwa na mkazi wa Tanga, Tanzania. Nimekulia Tanga, ni mtoto wa nne kwenye familia yetu, na pia ni msanii kama ulivyosema, msanii wa nashid ambazo huwa ni mashairi ya Kiswahili ama ya lugha yoyote ambayo tunayaimba kwa kufikisha ujumbe, lakini pia yenye maadili na yasiyokuwa na mziki. Ndio nashid. Kwa mimi ni msanii wa nashid ambazo ndio hizo ambazo nimezielezea.
Na mashairi yako au nashidi zako sana sana zimejikita ni labda kwenye maisha, kwenye mapenzi, kwenye ndoa au ni mchanganyiko?
Nashid zangu mimi ni mchanganyiko, sababu jamii tunaimbia jamii. Kwa hiyo kwa sababu jamii iko mchanganyiko, kuna watu kuna mapenzi, kuna maisha, kuna kuwakumbusha watu ibada, upendo, mshikamano, lakini pia kusifia, kuonya. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa vitu vyote hivyo tunafanya kwenye kitu kimoja, ama tunatoa vitu tofauti tofauti, lakini sio mada moja peke yake.
Sawa, unaweza kuanza kutuelezea kwa undani kuanzia ulivyoanza kujua kuwa una kipaji chako cha uimbaji mpaka sasa hivi ulipofikia, changamoto na hata vitu ambavyo ulikuwa ukutana navyo vinakutia moyo mpaka hapo ulipofikia.
Kwa ufupi naweza kusema kwamba ni kitu ambacho nimekuwa nikikipenda kwa muda mrefu. Kabla ya kuanza kufanya, nimekuwa nikisikiliza sana nashid tokea nikiwa shule ya msingi, lakini mpaka nimemaliza shule ya msingi nimekuwa pia nikiendelea kujifunza vitu ambavyo vinahusiana na nashid, kusikiliza, kujaribu mpaka nilipoweza kufanya mwaka 2018 ndipo nilipoanza rasmi kufanya nashid. Na changamoto zipo, sababu hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto, lakini tunaweza kusema kwamba changamoto hizo ni kama chachu za kunifanya nipambane zaidi ili niweze kufikia malengo. Lakini pia kwenye suala la vitu vinavyonipa moyo ni mashabiki zangu ambao wao wananisikiliza na support, kama nikiwa na jambo nikiwaita wanakuja. Hivyo nadhani ni mchanganyiko wa vitu vyote, changamoto na vitu vinavyonisupport, vyote navitumia ili viweze kunifikisha kwenye safari yangu ya mafanikio katika uwanda huu wa nashid.
Na ningeomba tuguse kidogo changamoto ambayo ni moja kubwa ambayo unahisi ni kubwa, yani ilikufanya kidogo ukavunjika tamaa, yani ukakata tamaa kwenye tasnia yako, unaweza ukashare na sisi.
Changamoto naweza kusema labda mfano sana sana huwa ni capital, yani sababu hamna kitu ambacho hakihitaji pesa bila kufanya jambo. Kwa hiyo sometimes unatamani kufanya kitu kikubwa, lakini pesa yako inakulimit, unaona. Kwa hiyo lazima inakuwa ni changamoto, sababu unatamani kufanya kile kitu kikubwa, kipo kwenye akili yako, lakini huwezi kukitekeleza kivitendo kwa sababu ya pesa, na hicho kitu huwa kinasumbua moyo kiufupi.
Na labda kwenye hii tasnia yako kuanzia unaanza mwanzo mpaka hapo ulipofikia, najua ni Kwa wazazi pamoja na familia ilikupokeaje kama wewe umeona kipaji chako ni kuimba, kwa hiyo uliwezaje kupokelewa na familia?
Kama familia zetu zilivyo zote, kitu cha kuimba huwa sio kitu cha, yani kitu cha kipaji kwa Afrika huko sio kitu cha kipaumbele sana, wanaamini sana kwenye elimu. Kwa hiyo kama ilivyo kwa familia nyingine, haikupokelewa vizuri jamii, familia, lakini baadaye kadri siku zinavyozidi kwenda, wanazidi kukuelewa, wanakuamini, wanaona kile kitu ambacho unakifanya ni kitu kizuri, basi mwisho wa siku wanakusupport. Na kwa sasa hivi naweza kusema kwamba ninayo support ya familia yangu nzima, ninayo support ya jamaa na marafiki kwenye kitu ambacho nakifanya.
Umesema kwa mwanzoni kabisa familia ilikuchukulia kiugumu, yani haikukubali moja kwa moja kitu ulichofanya, lakini ninavyojua kuna yule mtu mmoja ambaye alikuwa anakusapoti kuanzia mwanzo mpaka ulipofikia sasa. Nataka kumjua yule mtu mmoja ambaye kwenye ule wakati ambao familia nzima inakukataa, yeye ndo alikuwa anakupa moyo.
Ambaye yeye sio familia lakini.
Tuanze kwanza kwenye familia.
Kwenye familia yupo mmoja ambaye ndo alinichukua mara ya kwanza kabisa kunipeleka studio. Naweza kusema kwamba alifanya mchango mkubwa sana. Yeye alikuwa ni anko wangu, unajua. Alinichukua, aliniona naweza, akanipeleka studio. Japokuwa na yeye baada ya hapo, baada ya kunipeleka hapo, na yeye naye akakaa pembeni, kwa sababu lazima ataona kama ni issue ya conflict of interest.
Kwenye hii historia fupi ambayo umeshatuelezea, mimi ninavyojua kwenye kazi zako zote unazozifanya na ulizozifanya, najua ipo moja ambayo ilikuwa ndo pendwa kwenye hizi zote. Unaweza kutuambia ni kazi gani?
Kazi nyingi na pendwa nadhani sio moja, lakini yani hapo kidogo napata tabu kuamua kwamba ipi ni nzuri, maanake zote nazipenda, lakini
Yaani uzuri ambao mimi nimemaanisha hapo ni mashabiki ambao walipokea kwa nini?
Naweza kusema kazi moja inaitwa Ufalme Wake, Ufalme. Inashidi ilikuwa ni nzuri, mashabiki walipokea vizuri na wanaifahamu, na wengi wananifahamu kwa kupitia hiyo kazi.
Unaweza kutugusia kidogo kwenye hiyo Ufalme?
Kugusia yani,
Yaani kutupa kionjo kidogo.
Kuwapa kionjo. Ufalme Wake Allah inaimba: Kumekucha asubuhi, jua nimeshaliona, japo ubaya wa siku hii, ndugu wote wamenikana, nimebaki kulalama, mali wala hadhi sina, kama siwe Mola Karima, leo nisingeinuka tena.
Mashallah. Yaani kwa iko kipande kidogo tu, mimi mwenyewe nimevutiwa kuitafuta hiyo kazi.
Naipenda.
Nifanyeje? Nisikilize zaidi. Navyojua kwa sasa hivi shughuli nyingi ikiwemo sana sana maharusi, watu wanapenda labda kualika wasanii au na yaani niseme watu maarufu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda wewe kama wewe, yaani tasnia yako, kipaji chako na labda na timu yako nzima ambayo inakusupport inaruhusu labda mimi nina shughuli yangu nikakualika wewe uje kufanyaje kuperform, inaruhusiwa?
Of course ni kitu ambacho ni katika lengo mojawapo la Nashid, kwa sababu tunatamani kwenye maharusi kusiwe na miziki miziki, kuwe na vitu kama nashid, hasa harusi za Kiislamu. Kwa hiyo kama inatokea kweli nahitajika kwenye harusi, basi nazungumza na watu ambao wananisimamia, tunakubaliana, then nahudhuria hiyo harusi na nakwenda kufanya kazi.
Na ninavyojua kwa sasa hivi unafanya kazi ya usanii na pia una masomo. Je, usanii na masomo, Waswahili walisema vitu viwili haviendi, mshika mawili mmoja huponyoka.
Moja mponyoka.
Na wewe je, kazi yako ya sanaa ina affect vipi masomo yako au haileti changamoto yoyote?
Tatizo wahenga tu watu hawakuelewa vizuri kwenye mshika mawili moja umponyoka, sababu
Au unataka kuniambia waligusia kwenye mapenzi tu?
Labda Lakini yani sioni kama inaweza kuathiri, kwa sababu hata kwenye maisha ya kawaida watu wapo wanafanya kazi mbili kwa wakati mmoja, watu wanasoma na nini, na ndio mara nyingi huwa watu wanashauriwa kufanya hivyo ili kuweza kupata maendeleo kwenye haya maisha. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwanza ni vitu viwili ambavyo vinaenda kwa pamoja, ni elimu na kipaji, ni vitu viwili ambavyo vinashikana, yani kumuinua yule mtu wake ambaye anavyo. Kwa hiyo sioni kama vinaniathiri kwa namna yoyote. Hakuna kimoja mtu kinamwathiri mwenzake kwa ubaya, yani vinaathiriana kwa uzuri.
Na ningependa kujua na mtazamaji pia ajue, je, masomo yako yana uhusiano na kipaji chako?
Ya, na nadhani kwamba masomo ambayo nasoma ni sanaa, yani ni kitu katika sanaa. Kwa hiyo vina uhusiano mkubwa, sababu naweza kutumia masomo yangu kuisaidia kipaji changu, lakini pia naweza kutumia kipaji changu kuyasaidia masomo yangu. Kwa hiyo nadhani vina mahusiano makubwa sana.
Na kazi yako ya usanii, je, imeshawahi kukufanya ukakutana labda na watu maarufu na labda umeshawahi kutamani au umeshawahi kufikiria kufanya kazi na watu maarufu, yani ambao kidogo wao kwenye hii kazi wapo kabla yako?
Ndio. Ni kitu ambacho mtu yoyote anatamani kufanya, hata yani kwenye field yoyote mtu anatamani kwenda kufanya kwa ule ukubwa wake, hasa kwenye tasnia kama hizi. Unapofanya kazi na mtu mkubwa, maanake ndipo unapozidi kuipanulia wigo wa wewe kufahamika. Kwa hiyo natamani kweli, na nimeshafanya na baadhi, lakini natamani nifanye jitihada zaidi niweze kufanya na wengine ambao nahisi tukifanya kazi basi itakuwa ni nzuri, na mashabiki ambao wananisupport mimi watapenda kwamba yes, ni kitu kizuri.
Mtazamaji wa stori yetu, stori ya leo, angependa kujua wewe Mr. Bardan, maana kwa sasa hivi tayari wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu mzito.
Kutoka
Unavyojua na mitandao ya kijamii sasa hivi ni mingi, na kwa mtu mzito kama wewe nahisi yani niko hivyo wazi kwamba kwenye mitandao kama hii upo sana, kazi zako zipo mule kwa wingi.
yeah.
Kwa hiyo tungependa umwambie mtazamaji labda kwenye Facebook wanakupata, kwenye Instagram, kwenye Twitter, hata TikTok.
Mimi na uzuri ni mtu sana ambaye natumia sana mitandao ya kijamii na nimeingia muda mrefu kidogo ya inatofautiana. Mtandao wangu wa mwisho kuingia nadhani 2020 nilijiunga na nini na Twitter X, lakini nyingine zote ni nyuma, 2018 ngapi. Natumia hiyo Instagram kwa jina la Saad Juma Official, Saad Juma Official. Lakini kwa TikTok pia ni hivyo hivyo, Saad Juma Official. Kwa Facebook ni Saad Juma basi, lakini kwa nini Twitter ndio TikTok ni Saad Juma Official, Instagram ni Saad Juma Official, Facebook ni Saad Juma, YouTube ni Saad Juma.
TikTok.
Ambao ipo tofauti na wenzake ni Twitter. Twitter natumia jina jingine ambalo siku nyingine nitakuja kushare na watu, kwa sababu sana sijashare sana vitu vya nashid kule.
Kwenye hizo kazi zote kuna ile sekta ambayo ni pendwa sana hiyo. Hujagusia kitu hapo, yaani labda kuna nashidi ambayo uliandika na ilipata watu wengi kwenye yale mambo yetu yale.
Yeah.
Kwenye ile sekta ya mapenzi au mahusiano.
Kweli nimefanya kazi moja ambayo ilikuwa inagusia masala hayo ya mahusiano, lakini sisi tukifanya nashid, maana tukizungumzia mahusiano ni yale mahusiano ambayo yani yanafahamika, sio mahusiano yale ya kuigiza.
Yale ya halali.
Ile ni kama story kwamba kijana yule nilifanya kama ndo mimi sasa, ameachwa, anaongea sasa na ule mtu ambaye amemwacha, kuulizia nini tatizo, kujaribu kulalamika, kuona kwamba anawezaje Kumrudia ama yaani ila watu wengi walipenda kwa sababu ndio kitu ambacho vijana wengi wanapitia sasa hivi.
Mtazamaji anatamani kujua kionjo cha hiyo nashidi.
Hiyo nashid kionjo chake kwanza inaitwa Maasalam, ipo YouTube. Alafu kionjo niliimba kwa lugha mbili, Kiarabu na Kiswahili, ila kwa Kiswahili na sio kwamba sijajaribu mimi wewe kukusahau, wallahi nimepata tabu leo jana yake angalau, hadi leo sauti yako bado ninaisikia, na kule kudeka kwako, ama sasa umeshakuwa ni mpweke mwenzako, na nimekumisi jua, natamani meseji yako useme umenimisi pia. Maasalam, maasalam, japo kuishi kwa dunia sio furaha bila wewe.
Yaani naona kuna vitu vitamtamu kadri tunavyoendelea kusikiliza.
Machozi hajakulenga ama hujawahi kuacha?
Sio machozi tu, hadi moyo pia umetetemeka.
Ama hujawahi kuacha? Ila wewe si hujaolewa bado?
Eh, mi bado sijaolewa, kwa hiyo hayo mambo mengine.
Allah akujalie mume mwema.
Allahumma amin. Mtazamaji wa stori yetu ya leo, kama kawaida, wewe ni mtu mzito, tungependa uache mawasiliano, kwa sababu watu wengine tunafanya bila kuweka mawasiliano, ila wewe tayari sasa hivi ni mtu mzito. Inawezekana labda mtu kupitia Dee Media akapenda labda akualike uje kufanya kazi naye au umfanyie kazi yake, labda na harusi yake umwandalie nashdi. Mawasiliano tunaweza kupataje?
Mawasiliano yangu mimi kikazi, yani kama ndo mtu anataka kazi kwenye Instagram pale nimeweka pale for booking, nimeweka email, nimeweka na nambari ya simu. Email nimeweka ile ya kwangu mimi saadjuma75@gmail.com, lakini kwa nambari ya simu ni 0678550141. Hiyo namba siitumii kwa matumizi yangu ya kawaida. Kwa hiyo mtu kama yani kama itakuwa ni kwa mawasiliano ya kawaida basi sio namba hiyo, ila kwa mawasiliano kama ya kazi, hiyo namba hiyo ukituma message basi inafika. Na
Ungerudia tena hapo.
Hiyo namba ni 0678550141. Hiyo namba pia haipokei simu, inapokea message.
Mtazamaji wa Dee Media, kama ilivyo kawaida, tunakuwa na mastori na mwishoni tunamalizia, na hapa naona ndo tumefika ukingoni mwa kipindi chetu cha leo, na leo tulikuwa na Mr. Sadi aka Mr. Bardan wa Salama kwa stori zake, nyimbo zake na masongi yake matamu na mashairi yake matamu yenye kuvutia na kusisimua. Utampata kwa YouTube, utampata kwa Instagram, utampata Twitter na pia bila kusahau mtandao pendwa wa TikTok. Hatuna la ziada, sana sana tunachokuambia tunakupenda na tunakuthamini na tutaendelea kukuletea vitu vilivyo bora na vitamu kila siku.